Nini ndio tupate nini kwa kuenda. Aya, tuende kazi, tuende kazi watu wangu. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome, welcome, welcome to my YouTube channel mazena. If you're new here, karibu, karibu sana. If this is your first time, karibu sana. Feel free, welcome. Finya hiyo subscribe button alafu utakuwa part of the Kenyan American Home family, alafu usisahau kufinya hiyo kengele, hiyo bell. Ukifinya hiyo kengele utakuwa maze, utakuwa notified every time nina upload video ama nikienda live. Show ya leo mazee ni show fiti sana. I'm excited kusikia journey ya hiyo long journey mazee. Juu nilikuwa namfuata social media na cheki journey yake akipost, akingoja mazee visa yake hiyo process iende. So I'm excited to sikia from the horse's mouth mazee. And without much further ado, welcome none other than Adventures of Marie. Drum rolls watu wangu. Karibu sana Adventure.
Wow, thank you so much. Asante sana.
Ah, mazee, karibu sana.
Asante sana. Nasikia vizuri kuongea Kiswahili after speaking English for so long. So my brain needs to adjust.
Hiyo is it speaking in English hapa US ama ni
Yes, speaking English hapa US and then nimetoka job, so you can imagine you have to keep the English going.
hiyo? I know the feeling. I know the feeling. No wonder mupendaga by the way nikikuja kwa channel kwa sababu I get the opportunity ya kuongea Kiswahili na saa ingine unaongea lugha za kwenyu kwa sababu hiyo kizungu saa ingine inakuwa especially when you're married to a mzungu all the time mazee kizungu. Umeanza bado umekuwa hapa how long so far?
3 months.
3 months.
Yes, actually nilikuwa nahesabu juzi because nilikuja February. So February, March, April, May. Yeah, it's 3 months.
Ushaanza kuota na kizungu ama bado? Ama patie time.
Bado I think niko na bado na ndoto za Kenya.
Bado? Ah, okay. Unajua mimi ile time nilijuanga nimefika ni time nilianza kuota na kizungu. Ile time nilimaliza ndoto from the beginning to the end na kizungu mpaka niliamka nikakaa chini kwa bed. Niko zile za we, okay, nimefika. Juu unajua we. Ah, sawa sawa. Marie, Adventures of Marie, Marie jina yako ni gani? Ama hiyo ndio?
So, my official names ID ni Marion Nduta.
Okay. Ah, Marion Nduta. Who is Marion Nduta?
Yeah.
Marion Nduta ni nani? Waambie watu Marion ni nani?
Ah, wow. That's a good one. So Marion Nduta ni tasema msichana
Okay.
mdogo from Watamu, Kenya.
Okay.
Nimezaliwa Watamu, nimelelewa Watamu, nimeenda shule Watamu.
Okay.
Then after some time, I think nikiwa class 6, madhe akaona Watamu masomo haishiki sana because unajua huko tunaona wazungu every day, so ukiona mzungu every day, pesa pia unaona every day, so really shule haiko that much taken seriously.
Okay. Oh, so watu so many people wanaanza kufanya kazi badala ya kwenda shule.
Yes. Ama unapata the boys, mtu anaenda beach, anaenda kustedi, anapata pesa.
Ah.
So wewe ukimwambia aende shule na ameshaanza kupata euro na dola, you know.
Inakuwa ngumu kurudisha mtu aingie shule akishapata pesa.
Exactly. So yeah, so sorry.
Okay. No, uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Sijui kwa nini inanipeleka kwenye sitaki kwenda. Okay. So yes, madhe akaona he huyu atapotea, and I was very bright in school, so she decided to take me to Bara. So Bara ni ushago, yani Nairobi sasa.
Nairobi.
But yeah, where I started in Voi, nikaenda Voi and I studied for like one year. Then from Voi, I was living with my auntie then. My auntie wakahama wakakuja Nairobi, so that's how I came to Nairobi. So I came to Nairobi when I was in class 7. So I did class 7 and class 8 in Nairobi, and then kutoka hapo nikaitwa shule, nilienda Moi Girls Isinya.
Okay.
Yeah, nikafanya Moi Girls Isinya 4 years, and then kutoka Moi Girls Isinya nikaitwa siku make kuitwa campus, but nilikuwa nimepita still, so I enrolled in a campus St. Paul's Limuru. So I did St. Paul's Limuru because kwa sababu ya do nilichelewa kuingia campus. So by the time mi naingia campus, my schoolmates walikuwa already a year plus in campus. So I needed to catch up. So the only
Oh wait, au kuanza fresh, ilibidi umeingilia shule mahali na ukatch up ile kitu amefanya.
Hapana. So I mean I had to catch up with them kwa sababu wao walikuwa already one year.
Oh, okay.
So the only way to catch up was most of them walikuwa wanafanya try semester mbili in like the public universities. So I looked, yes.
Ah, so
So I looked for a university that would allow me to do three semesters in a year so that I collapse the time.
okay.
Eh?
Okay.
Yeah, so nikapata St. Paul's, wakaniruhusu nifanye my degree in 2.5 years. So in 2.5 years, I was done with the degree in marketing. And from there, graduated 2016 and I started working. And I've been working and working and working until, dating watu wa Nairobi na kukua character developed until nikasema, hey, wacha nijaribu kuangalia kama nitapata mtu mwingine ama watu wengine kutoka outside Kanairo kama watakuwa better.
Ah. Wait, St. Paul's iko wapi? St. Paul's iko wapi?
Limuru, iko Limuru, yes.
Iko Limuru. Okay. So after kumaliza shule, did you move back to Nairobi?
But they have branches. Yes.
Okay.
After kumaliza shule, yeah. Well, I was still on Limuru Road.
Okay.
Yeah. But I think, yeah, I actually moved back kwa sababu internship yangu nilipata Lavington.
Okay.
So yeah, I moved to Lavington. Sikuwa nakaa Lavington. Nilikuwa nakaa Kawangware but bado naenda job Lavington.
Ulikuwa Kawangware wapi?
Oh my God. Palikuwa panaitwaje?
Juu kuna Ungwaro, kuna 56, kuna 46.
Equity something. Ah ah, nilikuwa Ungwaro juu. Equity pale.
Oh, huku karibu na Riruta. Set.
Yes.
Okay.
Yes.
Okay.
So nilikuwa natoka Ungwaro na commute naenda Lavington na internship, then narudi.
Ah,
Uzuri wa St. Paul's ukimaliza coursework, that nilimaliza coursework 2015, so you just wait to graduate. So you have everything to get employed. Si kama hizi zingine lazima sijui uende internship then urudi shule ufanye exam.
okay.
Yeah. So after internship, if you're ready, like if you're good, watakuchukua tu and uendelee na employment.
Ah, that's nice.
Yeah. So that's what happened.
That's nice.
Yeah.
Is it a private ama a public uni?
It is a private, sorry, it's a private.
Private.
Yeah, it's a private.
Okay. So ni expensive.
Yes, it is. Kwa sababu tulikuwa tunalipa 70K per semester.
Okay. So ni kama kwenda, unaona kama kampo kama UoN, hiyo ni kama kwenda parallel. Hizi ni Okay.
Yes. Yes.
Ah, okay. So umemaliza, umeenda Kanairo, umepata job ama umenini? Ama uko una hustle tu?
No, nimepata job. By the way, for me, I keep saying, by the way, Mungu amenifavor in terms of job. Sikuwahi saka kazi sana kwa sababu after kampo niliitwa internship and I was actually being paid 20,000. Sasa hiyo nikisikia my mates wanalipwa sijui 5K, 7K kupika chai na kuserve chai, I was like, that's really good. So after that,
We, ngoja, umesema 20,000. Hiyo ni Nairobi?
Nairobi.
Okay.
Hiyo ilikuwa poa because my mates walikuwa wanalipwa 5K, 7K interns.
5K, 7K.
Yes.
We, okay. Haya.
So mimi nikipata 20K niko mbele, nimeomoka.
We, sa mtu akilipwa 5K uta
Unakaa tu kwa wazazi, you can't do anything with 5K in Nairobi.
Hawezi. We.
Kwa sababu at least mimi with 20K nilikuwa na afford kulipa kanyumba kangu ka 3, was it 3000 and something?
Ehe.
Ngwaro, unaona? Bado na afford kunini kulipa transport.
Ungwaro, so So una 3K unabakisha 17, hiyo ingine 17 unajipanga. Na but unalipa tax na
Unajipanga. Yes. Ah, nilikuwa nalipa tax by the way. No, I think mine was, sikumbuki kama ilikuwa tax, but I remember I was getting 20 kwa paycheck.
Ah, hiyo ndio kitu gava mtu wangu. Ai. Sasa 20,000, kusema tu kweli, hiyo tax itasaidia gavana nini? Si hiyo pesa wakuachie. Na hiyo ni one of the things serikali ya Kenya huanga ina mess mazee.
I agree.
Kuna watu wenyewe hiyo pesa hufai kuwachukulia tax.
Yeah.
Hiyo pesa wapatie wajisaidie. Juu hata itasaidia nani?
Yeah.
Haiwezi saidia. Aya, so uko hapo Ungwaro, uko job.
Yeah.
Aha.
So hiyo kampuni nilikuwa nafanya internship For some reason wakafunga, but before wafunge nilikuwa nishaanza kuona dalili ya kuanguka, so I was like, let me start looking for other opportunities. So I looked for, nikaanza sasa kusaka job nikiwa bado tu hiyo internship.
Okay.
Nikatafuta job for like a month, 2 months, nikapata. Kwenye nilipata sikupenda because si nimefanya marketing, so most of the jobs nilikuwa napata ni sales and marketing.
Okay.
So yenye nilipata sikufurahia. I think I only worked there for like 2 weeks, then I had to quit kwa sababu it was not working. Kutoka hapo nikaanza tena kuhustle hustle kidogo, bado tu nikifanya. There's a point nilikuwa nauza spare part, app ya spare parts, app ya kuuza spare parts za gari. So I was walking huku ni Kirinyaga Road kwenye kunauzwa ma spare parts mingi.
Yeah. Karibu na huko Grogan ama?
Yeah.
No, ama Kirinyaga Road.
Kirinyaga Road, I think, huko kwenye kuna spare parts mingi.
Okay. Yeah. Okay.
So nikafanya that for like a month, still bado nikitafuta job ingine. Then eventually I landed a job at a good place. Hiyo kampuni ilikuwa poa, nikafanya interview. That was 2017. So nilifanya interview 2016 December, nikaanza job 2017 January.
Okay. January. Okay.
Yeah, so nikakuwa hapo for like 5 years. That was a very, very good company actually. Nilikaa huko 5 years and I grew from kuanza chini mpaka nikakuwa assistant head of marketing by the time I was leaving.
Okay.
Yeah. So
So at what point hii time uko tu Kanairo, dreams zako ni ushai dream kunini story ya kutoka nje, ama ulikuwaga tu uchape life maisha iendelee, ama ulikuwaga na dream ya kukuja majuu one time?
Imagine one thing I remember, I've never dreamt ku travel outside the country.
Okay.
Sijawahi dream. Most of my dreams nikikumbuka, I wanted to really be an actress. That was so much in me, like nilikuwa nataka kuwa actress. Nakumbuka even nilikuwa nikiona tu kioo, nasimama naanza kuimagine scenario, naanza kuact. So that is one dream that I really had. And then the other dream was like just have a family, raise kids, but nothing about traveling abroad and everything. I do love traveling. So yes, maybe kutravel kwenda kuvisit, but ati sasa I really want to go to, sikuwa na hiyo dream. So for me, yeah, for me was making it in Kenya and just growing a family and just enjoying life in Kenya was the dream.
Haukuwaga na hiyo dream. Ah.
Or maybe now follow anything that would lead me into acting. I tried acting actually, nilifanya stage performances for like a year after high school. I was in drama club. And then after that, nikafanya hizo ma stage performances, nimefanya mpaka movie, niko na ka movie mahali.
Umefanya movie? Ziko PG?
Niko na ka movie mahali, ni DVD ya.
Ni PG? Okay. Wasiende kutafuta nini alafu wakute ni.
Hapana, ni DVD.
Okay.
But I,
Oh, ulikuwa una act ni ya kizungu ama ya kini?
yes, actress. Actually tulikuwa tunafanya, kuna yenye tulifanya ya Kizungu, ya Kiswahili, kuna yenye ilifanywa mpaka na Kikuyu.
Okay. Okay.
Yeah, that production iko Limuru, ilikuwa inaitwa Larger Cinema.
Hata mimi nakumbuka kuna siku by the way nishai recruitiwa niende nipige nini ya hizo za Kikuyu.
Yeah. Wow, it's been a journey, man. It's been a journey.
So mtu anaweza uliza ndio ifike mahali imefika saa hii. Maboi wa Kenya, uliai nini? Uliai date wa Kenya na kuliendaje?
Nilidate wa Kenya, yes. I think nilianza seriously dating people nikiwa after Form 4, because back then I really used to hate men. This is something I've never put out there.
Okay. Okay.
Because of growing up as a single, by with a single mom, and then pia growing up in an environment where it's only women, because I have more aunties than uncles. So unaangalia relationships, unaona ai, and then mie niko hapa, madhe ndiye anatulea, nasumbuka, there's no male figure in the picture. So nilikuwa sikuwa napenda wanaume sana. So I really was like, I just want to succeed, make my own money, just be an independent woman.
Ah.
Nikimaliza shule, niweze kulipa mtu, niende tu nidanganye ka mtu kanipe sperms, nipate mtoi na nimalize hiyo story niondokee.
Ulikuwaga hao madem wa Okay.
Yes. Nilikuwa hao madem. Ukiniona napika sahii jikoni huwezi sema ni mimi.
Yo.
I was a full feminist. Well, but the turn around.
We, before turuke, kuna mtu anauliza movie title ni gani wakitaka kwenda. Iko online ama iko kwa nini, kwa VHS?
Sijui kama Laja aliweka, ameshaweka online, because you know right now with everything moving, aki sikumbuki mpaka title ya hiyo movie. Maskini.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Sikumbuki mpaka hiyo title. But I'm sure what you do, enda tafuta Laja Cinema.
Ukikumbuka
Laja Cinema. I'm sure he has a YouTube channel or something.
Wait, Spell Laja.
Laja, Laja.
Oh, Laja.
Laja Cinema, yeah, Laja Cinema ama Laja Movies or films, yeah.
Ah, okay.
Yeah.
So what happened? Nini li change? Ulikuanga na pole moment ama nini li happen ukachange to hii point wewe ni nini? Wewe ni mke mwema. What happened?
So, I remember nilikuwa na, so ninaenda job, nikitoka job, ni kuingia kwa nyumba, niko peke yangu, because by then madhe walikuwa na wako Watamu, my sister wako Watamu. Sasa niko tu Nairobi, and me personally by then sikuwa na enjoy life ya ati sijui after work tunaenda kukunywa nini, that was not my life. Kama ni road trips ama kutravel, then that's fine, but we see now that one you only do it over the weekend. So ukifika kwa nyumba una hata morali ya kupika 'cause uko solo, unaenda bed. And at some point that life became very boring, very, very boring. I had already started dating. Nilikuwa nimeshaanza kujaribu jaribu here and there. And I even had a serious relationship for like 3 years, but eventually ikaend up haikuwork. Tukaachana after that, kuachana after that, kuachana, nikakaa almost another 2 years single. Nikisema sasa hapana.
Kuachana mutually. Kuachana mutually ama character development?
I mean, I think it was mutual. I think it was mutual. Acha niseme it was mutual.
Okay.
Yeah, ni ile tu you just grow apart because meet, you are both young, and then you realize at some point one is over ambitious and the other one is, you know.
You grow apart. Okay. Yeah. You want different things.
Yeah. So at some point, so it was just on and off. You meet someone, mnaanza kuchat, mnaongea, mnaenda dates fulani fulani, kidogo kidogo, you realize hapana, huyu si ule mwenye natafuta, hanipei vibe yenye nataka.
Hii haiwezi.
So yeah. So that went on for some time, and then now I go to a place where I was really bored with my life. I think I was 20 something. I think I was 20, 24 years, 25 years. Nikaanza kuwa really bored with this life. Na yani ni kuamka kwenda job, unafanya vizuri, end month pesa unapata, kila kitu iko sawa, but you're coming back to an empty house, uko lonely. Yani sikuwa na feel, nilikuwa na feel kuna kitu ina lack. So after feeling like that, I was like, okay, now let's start dating intentionally. Now we are dating, like everybody we are dating now, it's can he be a husband? Can he be like a father? Because I still had that ka dream. Hakakuwa kamedie. Nilikuwa bado nataka ka kuwa na family. Ni circumstances zilikuwa zimefanya ni change.
A complete nini. Yeah, naelewa. Naelewa because I grew up with a single mom too. So naelewa hiyo nini ya I don't know if you had the same thing too. I mean, there kulikuwa na instances ulikuwa na wish like your dad was there but hakuanga. It's like some of those things ulikuwa na, yeah, una dream someday pengine uta complete your picture. Utapatia watu ile kitu hukupata.
Exactly. I think that's the drive, giving the kids kenye wewe haukuwa nayo. So anyway, after kudecide sasa it's intentional dating, sasa you're going out intentionally. Si ile ya jokes ati sasa ni kuenda kuenjoy kupiga sherehe. This is intentional. The first venye ana smile unataka kujua if your baby was to take that smile, will it look good?
Going on. Ulienda na sentimita za unajua niliona siku hizi mademu wana intentional wanaangalia vichwa za wanaume kwa sababu
Nilisahau hiyo by the way. My baby's father ako na kichwa kubwa sana. Unararuliwa but anyway. It is well. It is well. So anyway, intentional dating, and I remember kuna time sasa I think I did that for like 4-6 months. You meet someone, unasema, hey, unajiambia, hey, huyu ndio, then something comes up and mna lose touch.
So I remember this last date that I went on and I was like, hey, from here things need to change. Huyu jamaa sasa alinipea a different like view of everything I was doing. Tumeenda date, mnajaribu kuongea na ni mtu tulikuwa nimemeet through work. So you think, ah, this one is a mature person. But that date was terrible. I think nikiulizangwa my worst date, that was it.
Mbona nini ilikuwanga mbaya?
That was it.
Conversation haikuwa ama?
So, sijui nisemeje. I felt like he was more of an egocentric person.
Oh.
Yeah. And then throughout the whole date, the only thing alikuwa anashinda akisema ni, oh, mi nimeenda Switzerland nikafanya hivi.
Mimi.
We umefanya nini? Mi nimeenda nini nikafanya hivi. We umefanya nini? No. Mpaka nikasema, ai, are we here to compare, how amazing you are and how terrible I am?
We, unajua by the way, hiyo ni kitu wanaume wengi hawajuangi. Hebu waambie wanaume haki sai. Juu cheki wanaume wengi wanadhaningi ni flex kwenda date, alafu unaongea the whole time about wewe, your accomplishments and about you. Hata upatii the other person opportunity ya kuongea. It's yeah, but it ends up being a terrible date kwa sababu you're being selfish.
Thank you. Yeah, and I don't think it only applies to even women, like in men alone.
Ehe.
Kuna wanawake pia wako hivyo. It's like just give a chance for in any communication, in any relationship, in any interaction, let the other person also contribute, you know?
Yeah.
Unless unampatia opportunity anasema ye hawezi. But also the way it was coming out, ni wale watu show alikuwa Mtaita, I'm sorry to say. Alikuwa Mtaita, so kuna hiyo kujisikia, ah, mimi ndio kila kitu, mimi ndio nimefanya, ni wewe hujafanya, like when you're growing up, when your kids, wewe umekuja maybe umebaiwa nguo za Christmas, so unaenda kuringia wale watu wengine, mi nimebaiwa nguo za Christmas, ni hata hamjabaiwa. I'm like, I thought you were too mature for this, you know?
Eh.
Yeah, but it is what it is. So on top of to add the salt to the injury, the guy asked us to split the bill.
Kenya.
Yes. A working guy.
We aje? We like anaita waiter ama nakwambia we have to split the bill?
Tukiwa hapo, anasema mi nalipa hii, we lipa.
We after kuongea juu ya accomplishment zake zote.
Yes.
Eh, okay.
Now think about it this way. You're dating, una date intentionally for marriage.
Yeah.
This is someone mmeenda date the first day and they cannot even show up like alipe. Me, for me, I don't know, maybe these days things have changed, but handling the bill, especially the first date, I feel like the man should show me that you can actually take care of us, you know?
Yeah.
So that was it. I was like, you cannot embarrass me the whole time.
Eh, alafu uko Kenya.
Nimekaa hapa.
Uko Kenya. Ah, inafanyikanga hapa US, lakini Kenya ati first date tunaambia dem to split bill. Eh, okay.
Yeah. So anyway, I was mad about that. And nikasema, for me, this is not it. But it really broke me because, just as you're serious, you're like really hoping this can be it, and then that disappointment. Eh?
Alafu inakuwa hiyo kitu.
Yeah. So I remember that day nilienda home kama nalia. Wah, nakumbuka niliingia Super Metro za Waiyaki Way.
Eh.
Hey, thank God hizo Super Metro wanazimanga stima. Continue kuzima stima because me, I cried. I cried.
Juu ulikuwa umeenda date na hopes, high hopes ati hii kitu inaweza pan out kwa something, alafu unapatana na
Yes. I really cried. I really, really cried. Yani nilikuwa na feel, ni nini yenye sifanyi right, you know? Because now you're at that point yenye you're really craving a relationship, like you really want a family. So I remember nikafika home nikasema, hey, this thing is not now, vitu haziendi venye zinafaa kuenda.
Yeah.
So of course, lonely again, umeingia kwa nyumba, take a shower and you're in bed. That's the routine. Ati nasoma comment hapo.
Wanasema nini? Hiyo story ya Hiyo story ya kunini?
Ati, that guy is very genuine. If I could know him, niko na maua yake tafadhali. Haya, ndio huyo David Kitani.
Huyo ni nani? Huyo ni nani wa Kibe?
Huyo ni student wa Kibe.
Huyo ni student wa Kibe.
Yeah. Anyway, nakumbuka nikafika home and I was like, hapana. So before I went to sleep, of course, I'm a Christian, nikasema, ah, wacha nifanye nini?
Eh.
Wacha niombe before nilale. So wakati nimemaliza kuomba, I remember kitu iliniambia, by the way, umekuwa ukilala sana na hizi ma dating site. Now, to give you a backstory, nikiwa St.
Ah. Aha.
Paul's, kuna dem TZ alikuwa anajua mambo zake. Alikuwa amechanuka. Unaona wale mademu amechanuka? Huyo alikuwa Mtanzania amechanuka.
Wale wa Okay.
So I remember she had introduced me to dating site Afro Introduction. So unajua saa hiyo mi niko in a relationship, so unaniambia mambo ya dating site nifanyie nini?
Aha.
You know? So akapaka akanidownloadia app na akaniekea mpaka photo. But sasa by Afro Introduction you cannot see conversations or you cannot see a message kama either of you hamjalipa. Pole mzee, naenda kazi.
Oh no, salimia mzee.
Alright, love you.
Salimia mzee, hiyo ni important. Salimia mzee.
Okay, come.
Hug mzee, hug mzee tusinini.
Yeah.
Wacha ni nini, wacha niweke. Malizia mzee usiachwe hapa na nini.
Sawa.
We uko wapi? Acha ambie mzee good night bana. Ni muhimu we.
All right.
Yeah, fun.
All right. Enjoy your day.
Wacha salimie mzee.
See you later.
Kept this day for you.
Okay.
We wacha mzee ambie mzee ambiwe goodbye tukiendeleaga hapa hivi. We mko wapi watu wangu? Wale mna join saa hii mmehata tu introduction, mmehata introduction ya hii story. Nani Maria alikuwa anaambia mzee alikuwa anaambia mzee goodbye, alikuwa anaambia mzee goodbye. Ndio tuendelee. Tulikuwa tumemalizia hapo kwa mtu stingy. Umeenda ukililia kwa Super Metro.
Yes.
Unaambia Mungu hapana, hivi sitaki, hivi, nataka
That sounds so bad. Ukilia
nataka jambo jipya, eh?
Eh, tenda jambo, tenda jambo.
Tena jambo jipya.
Yeah. So anyway, nikaenda home na nika make my evening prayer and before nilale, so nilikuwa nakupea backstory ya ule MTZ mjanja.
Oh, yeah.
Ameniintroduce kwa dating site, amenitengenezea mpaka profile. Because according to her, nilikuwa na date kijana. Sasa na date kijana tunasaidiana jina sote tuko campus. You know?
Ah, so yeah. Tafuta mtu mtasaidiana na yeye.
Tafuta mtu mtasaidiana na yeye. But anyway, I never took any action on that because for me, by the way, I was in a serious relationship and I really was enjoying and focusing on that relationship.
Okay.
So now moving fast forward, nikasema nimekuwa nikilalia hizi dating site.
Okay.
But then nikakumbuka hii dating site. Oh, after the prayer nakumbuka kitu kiniambia umekuwa ukilala sana na hizi dating site, umekilalia hizi dating site.
Hizi dating.
Ebu nini download na utengeneze profile na ukuwe serious.
Okay.
Just a thought in my head. So nikasema, ah, okay.
Okay.
By the time alikuwa amenitengenezea Afro Introduction, nikamwambia si poa. Like Afro Introduction huwezi ongea na mtu kama yeye hajalipa na wewe hujalipa. One of you must have paid for the app.
Oh, moja lazima akuwe amelipa ndio muongee.
Yeah.
Okay.
So I was like, I know I'm looking for someone, but I don't think I want to pay money on a dating site to get someone you get.
Okay.
So nikaenda online, nikajaribu kuangalia zenye ziko. There's a whole list. And ziko mingi, ziko mingi sana.
Ziko mingi.
So by chance nikapick hii moja inaitwa OkCupid. And I was like, okay, nika create profile na nika nini, nika get to understand the rules, how it works and everything.
Ah, okay. Wacha niekee watu hapo jina.
And
Juu watu hupenda kuuliza. Hapa niko na watu wanashindaga wakiniuliza,
yeah.
tupatie sites, tupatie sites bana. Okay, Cupid uandikwa hivyo ama mimi ndio lala, mimi ndio.
Umeandika wapi? Yeah, you're right. Wakienda Google App Store, it's color zake ni pinkish. Ziko na purplish. It's a shade of purple. Yeah, I think it's a shade of purple.
Oh, actually Unajua one of the reasons mupendaga YouTube ni when I'm doing this I can actually share my screen, so naweza waonyesha ukiendeleaga.
Yeah.
I can show them the screen ndio waone.
Yeah.
Wanasema ni hii inakaa publish.
Yes, let me see it. Yes, that one.
Hii hapa hivi.
That one. That one. Hiyo hiyo. Na usiingie huko wewe.
Hiyo hiyo hapo. Ah, oh, yeah. Acha ni nini? Mama sisi, mama nyi wote mmeona kwa nini nimeingia hapo. So
Usianze kutrend kesho. Married Kenyan American home on dating site.
mtanitetea bibi, mtanitetea bibi akiniuliza hiyo search history ni gani.
Ah, mi nitakutetea. Unasaidia the single ones.
Aya, so ukaingia uliachana ile nini uli nini ama huku ile Afro Introductions uliendelea nao ama?
Afro Introduction sikuendelea nayo kwa sababu I was like, sasa mi siko willing kulipa pesa. Nikasema hapana, wacha nijaribu zingine nione kama kuna zenye ziko free.
Nani?
I assumed kuna zile ziko free. So yeah.
Ah, so Afro Introductions lazima mmoja akuwe amelipa.
Yes. Ndio uone messages.
What about okay?
Okay, Cupid, you don't have to have paid.
Okay.
My husband hakuwa amelipa na mimi sikuwa nimelipa na unaona messages za huyo mtu mwingine. The only thing, kama hujalipa iko na limitations. Unapata limited number of swipes. So swipes is kama umeona profile ya mtu na una like, una swipe right.
Kuswipe right, kuswipe right ni kutaka mtu kuswipe left, to the left, to the left.
Ni kulike. Yes. The left to the left, yes.
Okay.
That makes sense now. Beyonce's song, "To the Left, to the Left." I've never thought about it that way.
Yeah, you swipe to the left.
Yes.
Yani toka hapa, toka.
Yes.
Yeah.
Yes. So ukiwa umelipa hautakuwa na limited number of swipes. But kama hujalipa utakuwa na limited number.
Ah.
So unapata unapewa kama 50 profiles in a day.
Oh, so lazima uchague kabisa.
Yes.
Uangalie before juu zikienda zimeenda.
You have to wait 24 hours ndio zingine zikuje.
Okay.
Yeah. So I was like, okay, nikaangalia which one is good, nika download OkCupid, and that was at night. Mi nikalala na nikasahau hiyo story. So the next morning nikaamka nikakumbuka, hey, by the way nilikuwa nime download dating site.
Okay.
When I went to the office during my free time nikaanza sasa kuangalia ma profiles. Ule naona mwenye na like.
Okay.
Now remember nime create profile yangu. By the way, mimi I was very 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 open on that dating site. Nilikuwa nimesema I'm a Christian, I'm a Catholic, I am looking for marriage, I'm looking for long term.
Okay.
Uzuri inakuanga na hizo questions. So yours is to pick the answer that relates to you. So kama ni Christian inakuulizanga, are you strongly Christian? Kuna moderate na kuna ama kuna wanaitwa aje wa atheist.
Huyu huyu wa kanisa hapa mbele, wa katikati na ule wa huko nyuma.
Yes. So you choose what you like.
Okay.
Then wanakuuliza things like, are kids important to you? Una choose very important, mildly. So it's upon you to choose what really works for you. So I found that to be really, really good. Sidhani hata Afro iko na hiyo like that detailed. I felt OkCupid was really detailed. So hata kama hujui kujiexpress, mtu akiangalia how you've answered your questions, they can still picture who you are and your values.
Who you are, who you are.
Yes.
Okay. Picha ulieka hapo ulieka gani?
So niliweka picha.
Ulienda kupigwa studio ama uli yeah.
No, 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 no. But then I used pictures zenye nilikuwa nazo. Kuna time nilikuwa nimeenda Masai Mara nikaweka picha za Masai Mara hapo. So you always put pictures za vitu zenye unapenda kufanya.
Okay.
Na kama unatumianga makeup,
Ulikuwa unataka ile kitu, yeah, hiyo ndio hiyo I think nataka kukuuliza kama ulikuwa kienyeji ama ulikuwa umenini
yeah. I was very kienyeji. Unaona venye nakaa, mi I don't do makeup.
Aya, ya. Na unajua sasa wewe juu nani pia nilimleta hapa interview akasema aliweka picha akiwa amevaa sijui wig na nini, hakupata luck.
I don't do makeup.
Akaenda akaweka ile picha alikuwa kienyeji. Hapo ndio nini zilianza kufanyika.
Mambo ili nini. Yes. These people, by the way, wengi hawapendi. Unaona kama sahi hubby, mimi hata nikamwitisha, if I ask him for money kufanya anything, ananipeanga bila kuquestion. But mwambie tu unanunua wig, unaambiwanga mm.
Yeah. Anakupenda vile uko.
Anaambianga mm. Sikupei hiyo. So I just use pictures that I have. I've never wore makeup. Like I don't wear makeup. So sikuwa na any photos zenye iko na makeup.
Nilikuwa na photos za kutravel.
Rudia rudia hapo tena. Rudia hapo tena wasichana wasikie, wasichana wako wanaenda kwa dating site.
I mean, hata kama utaweka, weka yenye at least unakaa you look, kuna ile makeup inatengezangwa you look like you, si ile tena unakaa umepigwa filter kabisa. Mtu akikumeet in person na what umeweka kwa picture si wewe, you understand? Just be like, be yourself, be yourself.
Yeah. Be yourself, be yourself.
Yeah.
Elewa, elewa.
So
Continue.
nilikuwa nimeweka sana sana picha za trips zangu, nilikuwa nimeweka za Masai Mara, then some photos nilikuwa nimechukua tu when you feel like you've dressed up nicely, umeenda majob, unapiga ka photo hivyo. So very very nice pictures, but of me, not the extra me.
Oh, auwawekei nini uko supporting documents?
Mm-mm. Mm-mm. Okay, unaweza weka kidogo, not that ile inakaa suggestive kabisa you're trying to sell.
Umewekea tu.
That's your selling point.
Ah, una sell nini?
Yeah. Unaweka, unajua kuna venye tunapozingi, tunakuonyesha iko, lakini hatujaweka on your face kabisa.
Modest. Iko lakini nifuate uone, fuata nyuki ukule asali.
Thank you. Thank you. Thank you.
Ah, very nice. Hizo by the way, madem, I hope mnachukua notes kwa sababu this is very true vile anasema. Story ya nini mingi hapo umeenda umeonyeshana kila kitu. By the way, leave a little room for imagination. Usionyeshane tena juu sasa hata ukionyeshana you bana, mtu hata hana nini something to look forward to.
Yeah.
Modest is always modest ni best, especially kwa hizo masites.
I agree.
Haya, endelea.
Yeah. So nikaanza business sasa ya kuswipe left, right, left, right. It's a full-time job. It is a full-time job. Una imagine uko na profiles 50 and you're working 8 to 5. It's a full-time job. Kuna time una save usingizi ndio at least umalize hizo profiles. Uswipe, uswipe. Mimi nilikuwa na make sure ninaenda kulala only after nimeambiwa you're out of swipes.
We hizo ni siku ngapi umeswipe ma profile?
I swiped for 4 months before I met someone.
4 months. Kwa hivyo ni full time. It's a full time gig.
It's a full-time job. It is a full-time job. But si unatafuta mtu?
Okay. Yeah, unatafuta mtu.
Yes. Waswahili husema mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Yeah, mtaka cha mvunguni sharti ainame, yeah.
Yes.
Ah, 4 months so iko aje wengi ukiswipe wale una swipe right, wengi wana swipingi right.
Yes. 4 months.
Si lazima ukiswipe right lazima huyo mtu aswipe right ndio mconnect.
Yes. So utapata kuna sometimes wewe umeswipe right, umemlike, but yeye hajakulike, so hata swipe. So hiyo hakuna venye mnaweza nini. Unaweza message but utapata response per se 'cause in the first place they didn't like you. Kuna mwenye yeye ata swipe right na wewe hujamlike. So kama mtu amekulike na wewe hujamlike, of course you will not respond, you know?
Ah, we na unaweza ona mtu amekulike before uamue kumlike.
Sasa that's kama hujalike mtu huwezi ona kama hujalipa. That's the other thing. The only time utaona amekulike ni kama pia wewe umemlike na hamjalipa.
Oh,
But kama umelipa unaweza ona mwenye amekulike. Sasa hapo ndio challenge inakujanga because most times I tell people on my platform, OkCupid is free. Then mtu ananitumia screenshot ati Marie, ona wananiitisha, wananiambia nilipe ndio nione mwenye amenilike. And I'm telling them, we focus na messages zenye unapata juu hata ukiona mwenye amekulike na haja kutext itakusaidia na nini?
haina haiwezi kusaidia.
Yes. So if you've not paid, hautaona mwenye amekulike kama we haujamlike. But kama mko free nyinyi wote, then yeye amekulike na wewe umemlike, itakuonyesha ka congratulations. They like you as well.
Congratulations.
Yes.
Mmeconnect.
That's the word.
Aya, we guy, na hapa wasichana wana we uliswipe miezi 4. Hapa wasichana wana swipe wiki 2 wanachoka.
Nilisema miezi 4. Hakuna kuchoka. You know what you want.
Kama unatafuta mtu ni ujitume.
Yes.
Okay.
Kuna mtu anauliza bado inaitwaje hiyo site?
Aya.
Okay, Cupid.
Oh, acha nikuwekee kwa nini? Nikuwekee bana tena. Ndio hiyo hapo. Okay Cupid. Okay Cupid.
Yeah.
Msichoke watu wangu, hapa kidole tu ni alafu kuna limit ya watu right, umeswipe right ama unaweza
Ni 50 profiles per day. Kama hujalipa ni 50 per day.
Oh no, nasema kuswipe right si ni kutaka mtu.
Yes.
Kuna limit ya watu unaweza taka, yani waone au unataka kila mtu.
Hakuna limit.
Hata ukitaka the whole world. Ni venye tu sasa kama hujalipa wanakuwekea limit ya 50 profiles. So out of the 50 maybe uta like 20. But then si kila mtu uta like huko. Acha nikwambie Owen, kama hizo mimi nilikuwa napewa 50, you'd find in a day maybe only around, nikienda sana maybe 15 20 nime like. Because for me I was going through the profile.
Ulikuwa We ulikuwa unabagua?
Yes, nilikuwa nabagua. I wasn't liking everyone.
Ah, si hebu waambia hawa watu tafadhali.
I was going
Juu saa ingine unajua mtu anaweza usikuwe desperate kwa hiyo kitu in as much.
Thank you.
Ehe.
I know age is not an issue for some people, but for me it was. Remember, mimi niko intentional, natafuta mtu for marriage and I want kids. So for me, someone who is old, like way older, was not an option. So of course, wazae sikuwa na swipe right. Hata akuwa anakaa hot like daddy something. And no offense to those who, kama to you age is not an issue, it's fine. For me, it was just not an issue, nini, an option. I do like older men, but not, it has to be 5 years to 10 years. Ikipita 10 years tena inakuwa too much.
Ah, okay.
Yeah.
Kuna wengine wana nini? Wanapenda wale wamekaribia.
Kuna wenye wanapenda. By the way, kila mtu ako na taste yake. Kuna mwenye anapenda kwa sababu kuna mtu anakuambia, kuna mwenye najua anasema mtu mzae hakusumbuangi, hana stress. Hamtasumbuana kama a young person, which is very true. You know? Kuna mwingine by the way, yeye anataka tu kuomoka, si ati anafuata mambo ya family ama kids ama nini.
Ah.
Yeye anataka tu aomoke. So mzae ndio karibu cause ako karibu na, nini ako karibu na retirement, so pension inakuja.
Ako karibu na the closer to the closer to
Pension inakuja fat one. So everybody ako na kenye anapenda. Na mi huambia watu, first know what you want. What is it that you want? Ni nini ni unatafuta?
Unataka unataka nini ya?
Yes. Ukishajua kenye unataka, itakuwa so easy. 'Cause kama unataka apples, ukiletwa tomatoes hautachukua.
Kweli, kweli, kweli.
Yeah. So mimi I knew what I was looking for. So nilikuwa nasoma profiles. Nikiona atheist hapo, left.
Una left. Unaweza filter.
Yes, you can. You can filter.
Unaweza filter useme kama wababa wote uwatoe, mi nataka.
Yes. Sasa that's the beauty with OkCupid.
Okay.
I don't know about any other sites. Let me speak only for OkCupid because hiyo ndio nimetumia. So when you're creating the profile, wanakuuliza maswali.
Okay.
The first question is, what are you looking for? A man or a woman? Unachagua kenye unataka. Kwa sababu we are living in a very liberal world now, eh?
Yeah.
Yes. So ukitoka hapo unaulizwa, what is the age you're looking for? So ziko 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60, 60 to 70. Wewe unachagua kenye unataka.
Ah.
Kutoka hapo, are you looking for someone kama ni Christian? Unataka mtu Christian, mwenye ako moderate sana. Kwa hizo those Christians hawananga Christian ama non-Christian, wanapeananga room. So unapata kuna options kaa tatu, kuna Christian, kuna mwenye ako katikati. Because that's how we are all with religious, eh? Then kuna political views, unaulizwa, do you like someone who is politically very active ama mtu mwenye ako moderate ama mtu mwenye ako hata yeye at her mind who is in power?
Oh, yeah.
So you choose depending on what you want. So unakaa pia hujui what you want. Those questions you might answer them in a way that's not correct, and then you end up attracting people that you don't want or need.
Utaki.
Yeah.
Utaki. I think umesema, you said something very important. Before you decide kuingia kwa dating site, kwanza decide wewe ni nani and who you want. Kwa sababu I think ita make so many things easier kwa sababu hizo streets zimejaa everybody. Na kama hauna if you, na ni kweli tu vile umesema, if you don't stand for something you will fall for anything. Unaenda hapo ukijua ule mtu unataka, alafu unakwamilia hiyo. Hata kama utaswipe 6 years ni sawa.
Kuna madam najua alipata mtu wake after 5 years on the dating site.
Miaka 5.
So niambie kama ange give up.
Na hawa wanashindaga wakiniambia vile wamechoka. Wiki 2 mtu amechoka kutafuta mtu.
Huwezi choka. Huwezi choka.
Yeah? Huwezi choka. Haya.
Mi huambia mtu kama unaona umechoka na dating site moja, switch them up. Simu uko nayo iko na spaces. Simu za siku hizi zinakuja 128 GBs.
Yeah.
Download even 3 dating sites. You know? Leo ukiswipe OkCupid, kesho enda, ziko mingi, kuna Bumble, kuna kama kuna Tagged, kuna ingine mpaka wao walinitumianga email ati we work with them, wanaitwa Christian Dating something. But hiyo niliona mostly iko na Philippines.
Ah.
Kuna so many depending on where you are in If you're in the US here.
Hata Farmers Only, niliambia hawa watu juu ya Farmers Only.
Yes.
Unajua farmers, they are very rich.
Yeah.
Na
Oh, farmers have money.
farmers wako na do, lakini watu hawawapendi. Juu mtu anaona uchafu badala aone pesa.
Mtu anaona uchafu. Yeah. Yeah.
Yeah. Haya.
So, where are we?
No, so you were swiping, alafu were you like kuna watu uliswipe mka nini pamoja, you were communicating, and how did you land? Ulifikaje ukaconnect na Mr. Right?
Yeah. That's a good question. So, kuna mtu naona hapa anauliza na location ulieka wapi. I think that's also a very important thing naonanga watu wakiuliza.
Oh, yeah, okay.
Yes, you can choose the location that you want. So for OkCupid huwa wanaeka, they use miles. I think it's an American site. So they use miles.
Hiyo radius.
Utapata, yes, so utapata wakikwambia 100 miles, 200, just an example, 1000 miles. But for me, nilichoose, I think everywhere. I think inaitwa, it's been a while since I was there. I think inaitwa everywhere or anywhere. That's what I chose because I wanted global.
Okay.
Sikuwa nataka kujilimit. And because of the experiences that I'd had, nilikuwa nimesema, maybe watu wa Kanairo si my people. Wacha nitafute.
Ulitoa, unaweza toa Kenya ama utoe nini? Hapa ama Oh.
Ah, huwezi toa Kenya. Unaweka tu everywhere. Unaweka tu everywhere. So ukiweka everywhere inakuletea. By the way, siku hii, I think nilimeet Wakenya wachache sana.
So hata Kimani na Njoroge wanaweza kukuswipe pia.
Yes.
Tena
Na ukipata Kimani Njoroge mzuri, by the way, there are people I know who are still in Kenya na bado wamemeet dating site.
Na wamemeet hiyo tu dating site.
Yes.
Ah, very nice, very nice.
Ni vile tu sometimes naona with people who go on dating site ni wenye wanataka specifically mtu mwenye si Mkenya. Because then you also meet Africans.
Unajua, speaking of that, mimi the last five weddings nimeenda hapa US, all of them wamemeet online.
Yes.
Yeah. So it is hii, hakuna stigma, hakuna nini, watu waache kuogopa ati sijui utapatikana.
Yeah.
Wewe si bora upate mtu wako. Achana ati stop caring about what people care about. Care about
This is what I tell people. Kama kwa nyumba unatumia microwave, unatumia fridge. Ukipata headache unaendanga hosi ama unakunywa Panadol. You're embracing technology. So embrace technology in every sphere of your life, even dating.
Yeah.
It's that simple.
Ukweli, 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 ukweli.
Yeah.
Aya, ulikuwa unatuambia ni experience yako kuswipe right, kuswipe nini up until hiyo journey yako.
Yes. So nilianza kuswipe April. That's when I downloaded the app and I met my husband, my current husband now, in August of the same year. So April 2019, August 2019, that's when I met him. So that's 4 years, yeah? I mean 4 months. Sorry.
Also about, so mtu wako ulikuja kumpata 4 months in.
Yes.
Okay.
So within this 4 months, of course, nilikuwa na swipe. Na I did match with people. I remember there's a guy I matched. Kuna wazungu wako na tabia mbaya, wacha niseme hivyo. Mzungu ametoka US ama ametoka Germany ama ametoka wapi, anakuja Nairobi na hawataki kunini, hawataki ku, how do I say it? Hataki ku, they're not good with making friends, so anaingia dating site kutafuta friend.
Oh, ndio akikuja akuwe na rafiki mahali anaenda.
Yes.
Okay.
Now it's a good thing if you really want a friend, someone to show you around na nini nini, and you don't want to pay tour guides because there's an app for tour guides. But hawa sasa wanataka ni friends with benefits. So mtu anakuja anataka akule raha, umpeleke around na bado akule raha na wewe, in return for drinks and
So by drinks, akuja na drinks na ulete nini? Ulete mali.
Yes. So hao ndio wengi nilikuwa na swipe now, wengi sana. They're the ones I was swiping with.
Wow.
So kuna huyu mmoja specifically, he got really annoyed. I remember alikuwa amefika Nairobi like the previous night. So tumeswipe nini nini, then we were just chatting and he asks me, how much do you want me to pay you? And I'm like, of course you're an adult.
For
Unalipwa bure.
Haya.
I know we're on YouTube. We have to censor.
Ati ni Mpesa, ni Mpesa pesa ngapi?
How much do you want me to pay you?
Okay.
So nikamwambia, hey, dude, me, I'm not here for that. You know, I'm not here for that. And he's like, nikamwambia, can't you read my profile? Nimeshaandika hapo, I'm looking for marriage and long-term relationships, not what you're asking for, you know? And he was really mad. Akaniuliza, why are you looking for a serious thing on a dating site? Why are you looking for marriage on a dating site? But then it really broke me. It really broke me because I was like, tulikuwa tumeongea ongea kidogo.
Ati why are you looking for marriage in a dating site?
Yes. He was really surprised.
Yeye alikuwa amekuja na pochi la biashara.
We, lakini wasichana wanapitia huku nje. Hebu niambie mtu mwenyewe hana self control, Owen, si ataenda?
Yeah.
Yeah.
Kwanza usikie usikie umeitishwa pesa ngapi haki na hata huna nini?
Mademu wanapitia huku nje. Yeah. Wewe ndio una choose. Hmm? Wewe ndio una choose.
Hauna rent.
Yeah.
Hauna rent. Tunamwambia kaende kaende.
Yeah. Hmm?
Yeah. Mtumie 10K hapo. Tumalizane.
Yeah. So that was the first one. Kuna mwingine nilikuwa nimeswipe naye, alikuwa wa England. Oh, this guy was tall and handsome and everything. Sijui kama profile ilikuwa fake. So hizo vitu zote nakwambia zinaitwa catfish, eh? Catfish, mtu anajifanya kenye.
Oh.
Yes. So huyu wa pili wa England nakumbuka tulikuwa tumeswipe tunaongea, but sasa huyu jamaa hakuwa amenipeanga namba yake, hakuwa amenipea Facebook. The only way I could access him was through Skype and email. Na unajua Skype back then you could not talk to someone kama yeye hayuko online.
Skype nakumbuka nilidate wife na Skype.
Exactly. You had to tell her you're online ama mwalatiane what time you want to be on, si ndio?
Muingie nyi wote.
So that means I have no access to this guy. And then the other thing alikuwa amenipatia ni email. So nakumbuka alikuwa ananiandikia ma email tamu tamu mrefu mrefu, nasoma email najibu. Ikafika point ananiambia sasa anakuja Kenya, amepata job na kampuni nyingine hapo kubwa. They usually mention the big companies, eh? Kina PwC, kina nini, kina nini. Anakwambia amepata job huko UN, anakuja Kenya, so atakuwa na wakuko, so hakuna long distance. Mimi nikafurahi nikasema at least nimepata mzungu, but at least hatutoki nje ya Kenya. Una imagine life ya kukaa na mzungu Kenya, it's actually good, you know? It's good. So mi nikasema, hii nimeangukia, na nikajua jamaa anafika. The day he was supposed to travel, mi nasema nijiprepare sasa niende nimchukue airport. There's no communication.
Mudu wangu anakam.
There's no communication. Natuma emails, no response. Skype unajaribu kwenda, hauwezi mpata kwa Skype. Nikajaribu kuandika emails. Niliandika emails for one week, hoping that he will respond.
Aka nini?
Hakuwahi respond mpaka leo hii.
Kai.
So I was cut.
Hao ni wale wanaume wako na tabia mbaya. Anakuweka huko, anawasha moto alafu anaacha moto kama imewaka anapotea.
And I don't know what they stand to gain, honestly. Sijai understand why catfish ataku catfish. Like, sijai elewa what is usually going on in their heads.
Ni mtu tu ako, ni ugonjwa ako nayo. Anataka kupeleka huko juu alafu akuachilie uanguke.
Yeah.
Yeah.
Imagine that's how my dreams were crushed of living with someone who is working for UN in K. Ay, nilikuwa nimeota. And then I'm a good, the way I love to imagine things. Oh my God. Anyway. Sorry.
Akakuacha hanging.
Yes, akaniacha hanging.
Okay.
So that was my second catfish. Kuna jamaa nilikuwa nimepata wa Uganda, tukaongea ongea, but the chemistry didn't chemistry. Kuna mwingine nilipata wa Ireland. This Ireland guy was actually very good. Tuliongea, huyo tuliongea for like 2 months. Yeye ndiye alinikeep busy hiyo nini from May. Tuliongea May mpaka sasa tukapanga mahali sasa tuko ready to meet.
Ah, uko sawa. Ile unajua nafanya hivi kwa nini? Hii kitu nilisahau kutan nini ya ni kamera natumia ni Osbot. So mi huongea na mikono, nikiongea na mikono ina zoom. So lazima nifanye hivi ndio nirudishe. Irudi inafanya kichwa yangu inakanika mimi ni giant.
I get you. Technology, technology. So the other guy nilimeet wa Ireland na huyo tulikuwa poa sana, but now the problem is hangekuja Kenya kuniona kwa sababu hakuwa na do. Like, but you could tell he's very genuine nini nini. So ananiambia mi niende. Ai, mimi oe nika imagine nitoke pa niende Ireland. Hakuna mtu najua.
Alikwambia ana do?
Ye hana do, but sasa mimi kama niko ni si mi na work, naweza jilipia ma flight zangu na niende. But I was like, no, it sounds too risky.
Guy, ati uende ujichips funge tu uji
Nikamwambia wacha nitapanga, wacha nitafute nini, nitatafuta do nijipange, then to plan hiyo nini. So after that I think he noticed the vibe was nini, na hiyo story tu ikadive na hatukuwahi ongea. Then was there any other that I met catfish? I think hizo ndo story nakumbuka mbaya za dating site. The other ones hazikuwa serious. Kuna mwingine
Kulikuwa na watu wa nini? Watu wa noodles ama hawako kwa OkCupid?
Noodles ni wagani?
Wale wa nini? Wa noodles. Nitumie noodles.
Oh, yeah, oh. Wako se. Wako. Wako. Yeah, I got them, but sikuwahi tuma honestly because I'm like, sasa
Una nini? Unaweza block mtu as mkisha nini ma connect alafu nini unamtoa tu.
yeah, unaweza. Unaweza.
Okay, maisha inaendelea.
Unaweza. Yeah, maisha tu inasonga.
Alafu kapatana na Mr. Right.
Yes, nikapatana sasa na Mr. Right. So what happened is, I remember before ni meet Mr. Right, nilikuwa nimemeet mwingine wa Puerto Rico.
Puerto Rico. Puerto Rico.
That one.
Aha.
So Puerto Rico, niko na my auntie mwenye ako huko akaniambia, Puerto Rico by the way, huko ni kaa tu kukaa Kenya sasa. Because mi niko excited nimepata jamaa, he was so good looking. So nikaambia my auntie, huyu jamaa ako Puerto Rico, mi naona tu ni South America.
Wanatakanga kukuja America pia.
Aki, thank God for my auntie alinichanua by the way. Thank God my auntie alinichanua. So wakati aliniambia hivyo, then vibe tu ikaenda tu ikidie slowly slowly. And then now at that time ndo nilikuwa naongea sasa na before nilikuwa naongea na huyu jamaa ndio sasa nikameet sasa Habi. So I remember Habi one day alini text kwa hiyo dating site. Akaniambia ati you know you're short like me. Hiyo ndio catch line or tagline.
Oh, Habi alikwambia ati you know you're short like me.
Yes, you know you're short like me. So mi nikasoma message na nikasema okay.
Okay.
So uzuri tulikuwa tusha connect. Like the only way you can message na mi nione message ni kama tumeswipe. So already I had swiped right on him and he had swiped right on me. So his message was, you know you're short like me.
Okay. Okay.
So nikasoma message na mi I think nilikuwa naiona evening. So the next day nikaamka na mi nikaendelea na story zangu. Sijui alinifuata na message gani ingine tena.
Alikuwa anakutupia ma pick up lines.
Aliniambia you know you're short like me, nikacheka tu hiyo siku, sikuendeleza hiyo conversation. 'Cause I'm like, by the way, achani niwaambie kitu. Mimi am a short girl. Mi ni mfupi by the way. I'm 4'9".
Okay.
So my ideal man would have been a tall man.
Eh.
My ideal man mwenye mimi niko naye kwa kichwa.
Ni mtu anakunini hivi.
Yes, akinikiss lazima niinue tu miguu hivi.
Ehe.
So akiniambia we know you're short like me, I'm like already that's a nini.
Hiyo ni yeah.
But I think siku focus on the height kwa sababu heights wanaekanga in huko America mnatumianga ni
Nini 5 foot and inches, feet na inches.
Hapana, mtumii feet and inches, mnatumianga centimeters ama something.
Centimeters, hatuko metric. Sisi America tunatumiaga.
Ah,
So unaona kama mi niko 5'11.
hiyo ni ya Kenya, Owen. Basi wazungu wanatumianga gani? Juu hiyo ndio iko kwa OkCupid.
Hiyo
Haikuwa 5'11, ilikuwa centimeters.
Oh, pengine kwa Cupid wanatumia centimeters kwa sababu dunia mzima inatumia centimeters.
Yes. Basi.
America tu ndio pekee.
Oh, America ni feet. Because hata Kenya najua feet. Ukienda kupima hosi inakuanga feet na inches.
Yeah. No, America wako different na everyone else kwa sababu wao hawatumii metric system.
Ah, good. Yes. Yes, centimeters. So app ilikuwa inaonyesha centimeters. So mimi in my head I'm not good with math and numbers. So in my head I siku convert centimeters nijue huyo ni mtu mfupi.
Ah.
But I liked him. I swiped right on him because he's very handsome. Like he looked handsome. And then the other thing that I liked about him is nikisoma profile yake, it came out as a very honest person. Vitu alikuwa ameweka hapo kwa dating site, nilikuwa najiuliza mbona unaambia kila mtu hii?
Okay.
Like what he does for a living. And it could come off as it's a lie, but I'm like, the fact that he took time to write the whole paragraph of a lie is still impressive.
Yeah.
So I think that's why I swiped like right on him. He was Catholic. He's looking for kids. He wants long term. The things that he wanted matched. And I think even Ukimatch na mtu inakuonyeshanga compatibility, percentage compatibility. So sisi tulikuwa tuko compatible 90 something percent. That's a high number.
Oh,
Kwa sababu kuna mwingine mna like and then unapata compatibility based on how they've answered the questions.
hiyo ni big. Haiko.
I don't know if other apps do that. When mmetumia other apps, on the comment section, hebu tuambieni. Me, I think I'm just marketing OkCupid at this point because wanakuambianga compatibility.
Wanafaa kuwa brand ambassador. Wanafaa kufanya brand ambassador wao.
I know. So hiyo compatibility test ikakuja at 90 something. I was like, this is impressive. So anyway, you know you're short like me, siku respond. The next day nikaamka, nikapata message ameniambia ati I'm going in for work. Just in case you text me and I don't respond, just know I'm working these hours, but nikitoka job nitakujibu message yako. Remember, sijamjibu ile message ya kwanza.
Ile short like me.
So nikaona huyu jamaa ako na bidii. First, I'm coming from a patriarchal society where men do not have to tell the woman where you are, what you're doing. Two, I'm a total stranger and you're telling me where you are and what you're doing. So that really struck me. Nikasema, ah, nice. So nikamjibu nikamwambia, ah, it's fine, wewe ukitoka job unaweza ni text. Hakuna kitu ya maana nilisema.
Kuna mtu anasema hapa ati Soyo ni kama hiyo. Soyo ni dating site. Na kaka.
By the sijui Soyo. Saizi ziko mingi. Chalo Dick Dick. Chalo na, kuna jamaa nimeona hapo akisema nini, wanaume pia wako dating site wanatafuta wamamas. Kuna mwenye nimeona.
Wanaume wa Kenya, ukiingia hapo utapatana na kinao, kina Kevo. Kina Kevo ndio wao wanatafuta wamama siku hizi.
Sahii kila mtu amechanuka, man. Sahii kila mtu amechanuka. Eh? I love social media. I love social media. So nikamwambia it's fine, wewe ukitoka job utani text.
Utanishow.
And I can't remember how that conversation went, but eventually tukaanza kuongea. And I remember tukiongea. Now the problem is yeye ako US, mi niko Kenya. Depending on the season, tuko 7-8 hours time difference, eh?
Apart.
So when he's awake, I'm asleep and all that. So ikakuwa challenging. Then unaona app hauingii every time. Si kama WhatsApp utapata pop-ups, OkCupid huingii every time. So inakuwa amekutext, you're only seeing the message like later on. So nikamwambia,
Haikupatii notifications.
I think nilikuwa nimeblock notifications or something, but I was not getting until niingie kwa app ndio nione what's happening.
Okay.
So nikamwambia, ah, naona hii app ina stress. Here's my WhatsApp number. Unaweza ni text kwa WhatsApp, it's easier. At least WhatsApp na access every time, every often. Akaniambia, well, sina WhatsApp but nita download. And that was a red flag to me then. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, mbona huna WhatsApp?
Oh, hana WhatsApp.
I was thinking everyone has WhatsApp. Apparently Americans don't use WhatsApp. They use FaceTime.
No, I have WhatsApp but I don't use WhatsApp. Ndio wonder mimi watu huniitisha namba. Mbe utatuma WhatsApp na sitasoma sijui na. Mi niko nayo lakini siangaliagi message sana za WhatsApp.
Yeah. I just realized that.
Yeah.
So anyway, akaniitisha, nikampatia na akaniambia. So when he said he doesn't have WhatsApp, nikasema that's a red flag. How don't you have WhatsApp? But the fact that umesema uta download, it's good with me. So he ended up downloading WhatsApp na tuka move conversation from the dating site to WhatsApp. And that is happening within 1 week.
Okay.
So hiyo 1 week, I remember tulipoingia WhatsApp, sasa conversation ikashika. Sasa hatuwezi lala before tuongee.
So mna chat ama mna video call?
Tuna chat. At this point it was chatting.
Bado hakuna mtu ame video call.
Mm-mm.
Okay.
And then of course sasa unajua hii kitu inakuanga na process. So mmemeet, mmenini, of course kuna zile pictures mimi nilikuwa nimeweka kama tatu kwa dating site, yeye alikuwa ameweka kama I think tatu ama nne.
Okay.
So that's not enough. So you ask each other for photos na nini.
Tuma, ongeza.
So mnatumiana ma pictures, WhatsApp, nini nini, and the conversation starts picking up.
Tuma picha.
And we are here talking about very serious things. Tunacheza ma games za sijui what you like, what's your favorite color. Kuna hizo games zinasaidia you to answer that question and to know someone. So we did that and conversation ika spiral, huh? To do you want kids? Nimeona kwa dating site umesema unataka kids, how many kids would you want? If this relationship was to work, are you stuck in your country or you're willing to move?
Move,
Things like that. So week 2, remember tumemeet August.
Week two conversation sasa ni serious, sasa ni babe na sweetheart na nani na mkiongea you're smiling, you're nini.
Mshaanza kuitana babe na sweetheart.
Nilianza kuitwa babe na sweetheart. Nikajua mi nimefika.
Okay. Okay.
So week two, of course, now you get already, you've known that their date of birth is this and this. So my date of birth is September 21. So akaniambia, by the way, nimeona nini, since your birthday is coming up, because that was, we matched on OkCupid August 16th, 2019. So he's like, your birthday is coming up next month. I think I want to come to Kenya and see you as we celebrate your birthday.
Okay.
Nikajua mimi kwisha. Catfish ingine. Remember ule jamaa kuniambia anakuja. Amepata job UN. Kasema catfish ingine.
Akakuweka pending.
Catfish ingine ndio hii ina load. But I didn't show him that I doubted.
Ah.
Nikamwambia, ah, okay, sawa. Na tukaendelea tuna conversation, good morning sweetheart, tunaongea about basic things, stuff, tunaendelea, maisha inaendelea. Then I think 3 days later he asks me, which is the closest airport to you? Uko Nairobi, but which is the closest airport to you?
I wanna fly and meet you.
Nikamwambia Jomo Kenyatta. Akaniambia, okay, sawa. I'm booking my ticket. Yeah?
We, hii point mmejuana for how long?
Ha, mi nakwambia, I think that was 2 weeks.
Wiki 2.
Yes. I think that was 2 weeks.
Okay.
That was 2 weeks.
Okay.
Yes. So, mi nikasema ni sawa, mi I'll only believe umebook ticket once umenitumia ticket. Sikumwambia hivyo, but in my head najiambia hizo man, because I've already been there. Nishakuwa catfished, I know.
I've been there, I've been here before.
Yes. So tukaendelea tuna life, tunaendelea na life, tuna chat na yani everything about this guy was flowing. Like sikuwa na feel like I have to pretend, sikuwa na feel like I have to do any extra thing. Like things were just flowing, things were perfect. I remember, I think, sikumbuki, I think it was the third week or something, ndiye akaniambia, I've already booked my ticket, so I'll be coming to Kenya to meet you finally. Nikajua huyu, wacha nimpime. Wacha nimpime nione. Nikamwambia, okay, umebook ticket eh. So unajua ni mimi nitakuja kuchukua airport eh. Na lazima juu nikuja kuchukua lazima nijue flight details zako nini ndio nipange mambo ya taxi na nini. He?
Nitumie details.
Americans, hebu tuambie hiyo siri Owen, why Americans so shy about sharing the information?
Ya itinerary yao
Eh.
ni personal, it's just personal information. So una share with somebody, pengine una share na mtu kama spouse wako na kitu kaa hiyo. I don't know, people don't just share their info. Watu kuna privacy yao. Unajua huku watu wanapenda privacy sana.
I noticed because he was like, nilimuitisha itinerary but then hakunitumianga. Akaniambia, no, I'm not sending.
Yeah.
Nikajua perfect.
No wonder huku wazungu, by the way. Unaonaga vile tuseme utaki kwenda job. Watu you are employed, utaki kwenda job. Watu you just call in and say, "I'm not coming in." Most of them hawatakuuliza what happened until we mwenyewe ndo utashare.
Yeah.
Sisi ndio Wakenya, sisi ndio Mkenya unadanganya, lakini unataka kupatiana extra details.
You offer that.
Ati nilienda nikaslide kwa bafu, kuslide kwa bafu nikagonga nini ya choo, kugonga nini ya choo ikanitupa kwa bathtub, nikavunja nini. Mzungu hataki kusikia hizo zote, hataka tu kusikia "I'm not coming in."
Yeah.
Yeah, I'm not feeling well. Na ni kwa sababu kuna kitu inaitwa personal space, wako na personal na private information, hiyo ni yangu.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni yangu. No wonder, si unaona hata personal space.
Yeah.
Mzungu ukimkaribia sana kama mjuani ukinini iko awkward, unafaa umpatie.
Yeah.
Lakini sisi ni hapa. Unataka uongeleshe mtu ni kama unataka kumlamba. So wako hivyo, by the way, private as in stick to the point, niambie boom boom boom.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so he was hesitant kutuma hiyo nini flight details na nini nini, nikasema ah, mi bas nishapata my answer. Nilikuwa na kutest tu, but all of course simwambii hizi vitu because everything else is flowing.
Ah, so we unaona hajanitumia huyu ananinini ananibala.
Yes, nikajua huyu ni catfish. So mimi conversation inaendelea, yes, but nikajiambia what I'll do, mi nitarudi tu, si bado sikuwa nimedelete app, nikasema nitaendelea kucheza kote kote.
Okay.
Juu at this point I know you're catfishing me, I know how this ends.
Yeah.
So conversation flows, nini nini. And then, you know, women, we like to push. Women will always have what they want or get what they want. So I kept insisting. And eventually he sent me that itinerary, I think 3 days later.
Yeah. Okay.
Nakwambia niliona hiyo kitu kwa email, nilikuwa job, nikasema, "What?" Mpaka naanza kuangalia maybe ni fake. How do I tell if it's fake ama it's real? Hmm? How do I tell if it's fake or real? Anyway, long story short, he ended up landing in Kenya on the 16th of September.
Kai.
One month exactly. Exactly one month after meeting on the dating site.
Yaani mmekutana August, September ako Kenya.
Yes.
Okay. Alikuwa na hiyo alikuwa ni kitu yake. Unajua lakini saa ingine ni kusema tu kweli, mwanaume ukipenda kitu umependa kitu. Ukitaka kujua, by the way, mwanaume ako in love anaweza fanya anything.
Ah, I'm happy. That's true.
Anaweza fanya anything. Si niliambiaga watu hapa, usisemange ati boy wako ni mstingy.
That's
Boy wako hakupendi kwa sababu kama anakupenda,
Ata spend.
yeah, atakuspend, atafanya anything. Aha.
Yeah.
So akaland JKIA.
Kaland JKIA, ready for us to celebrate our birthday.
Aha.
Of course, kwenda kumpick sasa ndio reality kicks in. Hmm? Ninamwona jamaa ana bounce from the airport. So hiyo tushaongea kwa WhatsApp, so ameshaniambia ameland nini nini with the Wi-Fi. So I'm there waiting.
Unangoja kuangalia na bird's eye view.
But I was ready. Hii ni kitu mi humwambia, hata yeye anajuanga. I keep telling him, I thank God we met on a dating site and I did not get to see him physically before connecting with him, because if I had met him physically before connecting, I would have dismissed him. We will not be here.
Yeah. Tu na uambie watu, by the way, wale watu wanafanyaga height is nothing but a number.
Yeah.
Height is nothing but a number.
Oh, we. Anyway, the guy just bouncing out and I'm like, we, huyu jamaa ni mfupi hata kunishinda ama ni vipi? You know, I'm looking at him, I'm like, what? What? Karibu nitoroke niseme hapana, si mimi nilikuwa nakuja kuchukua. But I was like, no.
Ati alikuwa perpendicularly horizontal. Yani mko
But I was like, no, he's come all the way from America. Siwezi turn around niende kwenye naenda. So anyway, we hug and he was really touchy. Like the whole time tuko kwa taxi, he's just on me and holding me and kissing me and I was like, please, I need to breathe, please. Eh?
Eh.
But yeah, it was awesome. Tukaenda home, nilimpeleka home. I don't advise women to do that, but tulienda home. Don't ask me how or why, but tulienda.
Juu hiyo time ulikuwa unafanya job, so ulikuwa na kwako.
Yeah, nilikuwa na kwangu. So nikampeleka kwangu, nilikuwa nishapika rice na some chicken, some nice one.
Aha.
Anaitanga chicken, anaitanga aje? Anaitanga chicken and gravy. Hmm? Nilikuwa nimepika rice na chicken. Sisi tunaita chicken stew, anaita chicken and gravy. Hmm?
Aha.
So of course we had dinner and we spent our night together, our first night together. Now, when he sent me the itinerary akiniambia ati anakuja, nikajiuliza, by the huyu jamaa hajai kuja Africa, hajai kuja Kenya.
Ehe. Kuna mtu anauliza kama ulikuwa umeweka gadhufu.
This is nilikuwa nimeweka supu by the way, but si mingi.
Okay.
Ilikuwa thick, nicely thick. It was a good I'm a good cook. I'm a good cook. Hiyo nayo nitajipatia.
Ah, okay.
So wakati alinitumia itinerary akiniambia anakuja Kenya, nikajiambia this guy has never been to Africa, he's never been to Kenya.
Ehe.
Hii relationship ikasema by mistake ikose tu kuwork. I don't want him to look back and say, oh my God, I wasted my time and my money. Nikajiambia what I'll do, Kenya, we're blessed. Kenya is a beautiful country. We have so much to do and I'm a traveler. So I'll create an itinerary for us to do activities, two activities in a day. That way, by the time hii wiki yake moja inaisha, was he no, 2 weeks. Hizi 2 weeks zake wakati zinaisha,
At least atakuwa
atakuwa amesema amekuja Kenya. So hata hii relationship ikasema itadie ama isi work out, he will say, ah, I went to Kenya, nikaona this and this, this and this.
ataenda.
He will consider it as a travel adventure. So yeah, we did that.
Okay.
Nilikuwa nimecreate itinerary mzuri, tukafanya activities Nairobi, and then tukatoka Nairobi tukaenda coast. I'm from Watamu, so I have to take people to my hometown because it's beautiful. Wakati nilikuwa nimepanga kumpeleka home, kwa hometown yetu sasa to enjoy beaches na nini. Nikamuuliza, "By the way, huko ndio hometown kwetu. Would you like to meet my mom?
Okay.
'Cause niko huko na my sister."
Aha.
Akanambia, "Yeah, I don't mind."
Yo, hii ni mwezi into mwezi na into dating.
Yes. We usiniambie mimi nilikuwa na courage aje, but I'd never
The parents. Hii syllabus inasonga kusonga. Yo.
But sikuwa nimepeleka mtu, by the way, home kwa madhe. I was 25 years at that. Sikuwa nimepea madhe anybody, sikuwa nimepelekea madhe sijui boyfriend nini.
Okay.
So this was the first one. I don't know hiyo courage ilikuwa imetoka wapi, but already he had shown me green flags mingi sana. Green flags mingi sana. I remember I was looking for a husband.
Huu unatafuta bwana. Yeah.
Yes. So when he said it's fine, nikasema ni sawa. So tukachapa Nairobi, tours za Nairobi vizuri, tukamaliza, tukaenda Watamu. Watamu tukaenda, oh my God, I remember the first time I took him to Watamu Beach. Nikampeleka huko kwa tunaitanga Magome in Swahili, Coastarians will understand, but it's the coral reefs. Nikampeleka huko juu, then now we are seeing the waters from up there. I remember the dude just did this and he said, "Oh, I love this." Nikasema bas. Point ngapi hizo? Point 5.
Anapenda kwenyu ana we hii point unajua mademu tunasikiaga ati mademu anajuanga. Ukicheki msee unajua this is it. Uli hivyo ndo ulimwangalia ama ulikuwa ah ah.
No. For me, no. For him, yes. And for me, by the way, kitu ilikuwa inanikatia ni ufupi. All this time, the only thing I was battling with is his height.
Eh. Sa unajua saa ingine, yeah, the shorter the, hapana, wacha tu. Endelea.
Oh my God.
No, na Amy hapo anasema, Amy anasema kitu ingine hapo hivyo. My friend told me short and average men make the best husbands. Ni ukweli?
I can attest to that.
Ala.
I can attest, and I'll give you why. Let me tell you, Owen.
Uh-huh.
Any man who feels shortcoming, sijui kama kuna better word, based on the society's expectations or standards, they always work extra hard to prove a point that I'm not what the society says.
Standards, Kuna nini?
That goes even for men who have smaller. Juu wanaambiwa ati, oh, haifanyi kazi, they always go the extra mile. Ako radhi akuridhishe just to prove a point. And I think that's why the short men and the average men make the best husbands, because they're always going out of their way.
Au lazima uende above and beyond.
Above and beyond. So mtu mwenye ni handsome, he's tall, he's dark, he has it all. Why should I go the extra mile? Women will still flock to me. You get it? I think that's my simple explanation.
Ah, inaweza kuwa by the way ni ukweli kwa sababu kama jamaa wa nini, jamaa wa toothpick ako uko pale hivyo 4 hours later.
Yeah. Exactly. By the time anamalizana na wewe foreplay peke yake. Hata uhitaji nini? Uhitaji the jembe.
Uko sawa. Uko sawa.
Uhitaji the jembe.
You are good. You are good.
And even me, I experienced it even in my own personal life when I was dating. Yani, any man mwenye utapata ako well endowed. Sex was just, alikuwa tu haraka haraka amalize hiyo story.
Unajua
But mtu mwenye anajua, niko na ka shortcoming kidogo, anaweka bidii.
anaweka effort, anaweka effort.
Anyway, back to Watamu.
Haya, amefika Watamu, ameinua mikono, amesema amependa hii.
I love this. Yes. So we spent time in Watamu, tukaenjoy, and then 2 days later, it was my birthday. Akanipeleka date night, tukakula, tukaenjoy. And then my baby ameamka ndio namwangalia. Tukaenjoy. And then so hiyo Saturday sasa nikampeleka home. So kumpeleka home, najua of course tumereiziwa vizuri, you must do shopping. Tukaenda tukafanya shopping super, tukaletea madhe mzigo kubwa. And we get there and madhe is trying to give him like kumkaribisha, kumpea chai. Akiulizwa utakunywa chai, will you take tea? He's like, yeah, I'll take tea. Analetewa kachapati, will you take chapati and this? Yeah, I'll take this. Hakuna kitu aliletewa akakosa kukula, by the way.
Nice.
And at this point he tells me it's courtesy for him and for them to eat what you're offered. Eh? I don't know if it's okay for the baby to be on the
Uko sawa? Uko sawa?
ndo kameamka.
Uko sawa.
Okay. So, what happened? So madhe wakameet na sis and they all liked him. Tukapiga story, and we had a good time. And sadly, with everything that has a beginning has an end, so he had to go back.
Alikuwa amekuja one week ama alikuwa amekuja?
Alikuwa amekuja 2 weeks. Was it 2 weeks ama one week? Aki sikumbuki, Owen.
Okay.
Sikumbuki kama ilikuwa one week ama 2 weeks, but he had to go back. So remember, when I'm planning all these things, aki huyu jamaa. When I'm planning all these things, nilikuwa nimeshamwambia, so si nishamwambia tutafanya hizi activities nini, so akaniuliza how much like everything will cost, nilikuwa nishampatia ka range nini. So alikuwa amekuja na do, and the guy gave me the hiyo pesa akanipatia, akaniambia, "We panga hizo activities nini nini." Nikamwambia sawa. But when he was going now, it was siku ya kumsindikisha, jamaa akachukua do zake mpaka the Kenyan shillings, the Kenyan money.
Ile ilikuwa imebaki.
Mimi nikajua sasa hapa hapana. Unabebaje pesa ya Kenya? Kwani unaenda kufanyia nini pesa ya Kenya Amerika? Eh? But then that was like, I don't know, ilinipata na shock. Nikasema, "Guy, pesa ya Kenya unapeleka wapi Amerika? Si ungeniachia tu hiyo pesa." So in my head nikajiambia, huyu jamaa ni stingy. Jamaa ni stingy.
I think hiyo ni culture shock ingine, wazungu wanakuaga hivyo by the way. Kama ana reason ya kukunini pesa yake by the way, ati aende akutume do ubaki na change, atakuitisha change.
Oh.
Yeah. Ni pesa yake ile ulitumia, ile umebakisha uchukue. Wanakuaga hivyo. Wanakuaga hivyo.
What?
Eh.
Mi nilishangaa.
Si ati ujisahaulishe ati alikuwa amekutuma do na una nini, ati ujisahaulisha na change yake atakuitisha.
Yeah. So me in my head by then niliona, ah, huyu jamaa ni stingy. Pesa ya Kenya unaenda kufanya nini America? I expected he leave me the money. So nilikuwa nishaanza kuipangia.
We anakuitisha, mnaenda hivyo anakuambia nipatie nini?
Ah, sasa when he was packing, akanini akachukua mpaka sasa na do. Unajua sasa venye alinipatia do, yeye alikuwa ameziweka place. So mi nilikuwa nazipick from there. So when we are packing, akazichukua from there. Akaziweka kwa wallet. Na hii ni kama sijui ilikuwa tao ngapi. But anyway, nikamsindikisha airport na tukarudi.
Hiyo ni red flag. Hiyo ni red flag.
Kwangu ilikuwa red flag. I don't know why.
Okay.
Sijui kwa nini ilikuwa red flag. Ndio ile food pale. Nakupenya. Go eat now. Let's go eat now.
Ah,
Kwangu ilikuwa red flag.
ilikuwa red flag. Wacha nini, wacha nani, wacha Maria shughulikie mtoi kidogo watu wangu.
Yeah, take a break.
Tapuru, tapuru, tapuru. Tapuru, tapuru watu wa TikTok karibuni. Tapuru watu wa YouTube maze. Piga taps na ni wacha shughulikie mtoi. Wacha shughulikie mtoi hapo kidogo. Tunaelewa kama wazazi, tunaelewa kabisa. Show iko aje watu wangu? Kama uko na swali by the way, tafadhali uliza, but Maria anatupeleka na ring, anatupeleka na rada ingine fiti sana. Peleka na rada ingine fiti sana mazee. Otherwise hopefully mna enjoy show. Mna learn kitu. Madem mmesikia, alafu kwanza Short Men Association hapo hivyo leo live ni yenyu. Wasichana wameambiwa short men make the best husbands. Yeah? Short men make the best husbands. So watu wa kuzoea tall, dark and handsome. Bana. So tuko live YouTube, tuko live YouTube maze. Na imenini. Maria anatu nini sana. Hopefully mwenye amehata ametuambia so many other things. Tumeambiwa vitu mingi sana by the way, so far. Nini kama uone, ukitaka nini, kama unatafuta mubaba, juu mnashindaga mkiniambia mnatafuta wababa na nimeona waleteanga, huyu alitoa mubaba wake na alitoa wapi na vile unafaa kufanya. Kienyeji is the best. Unaambiwa hapo kienyeji is the best. Kienyeji is the best. Otherwise kama mko na maswali by the way, ulizeni, ulizeni. Kama mko na maswali usinini nini ulize, kwa sababu tuko na kajani sasa. Tuko ufupi. Na muache za ovyo.
Hiyo ni maumbile by the way. Hakuna mtu anachoosingi ati anataka kuwa mfupi. Unajipataga we ni mfupi, we ni mrefu ama unajua hata mademu wanafaa walearn by the way, kwa sababu tall, dark and handsome is not working for a lot of you women. It is not. So maybe the short, round and brown ni short, pengine hao ndio wanaweza. Tall, dark and handsome by the way hakuna mahali imewapeleka. So tuende kwa hii ingine.
Ndio maji.
Turudi kwa hii ingine.
Please. Stop.
Turudi kwa hii ingine. Walipatana wapi na huyo mtu wake? Aya, huku itabidi umerewind mtu wangu, itabidi umerewind. Maria amerudi, so endelee. Aya, endelee.
Sorry, sorry, sorry.
You good, you good, you good, you good.
Watu wa America kunanga house help. So mwingine akienda job, mwingine anabaki na mtoto.
No, tunaelewa bana, mimi naelewa kabisa. Watu hiyo wanakuja kwanza.
Yeah. Yeah. Okay. So tulikuwa tumefika wapi?
So
Oh, amepanda ndege ameenda. Ameenda na pesa ya Kenya.
ameenda na ameenda na pesa yake.
So, mtu akiwa in transit, of course, I also didn't know this. Juu sikuanga nimepanda ndege outside Kenya. When you're in transit, connection pia ni mbaya. So what you do, hauwezi pata like connection vizuri. So of course what happened is he landed and for like 2 days hatukuongea. So ile siku alitoka nilikuwa naweza kumwongelesha 2 days after. So when he left, mimi nikasema, huyu jamaa amenyamaza, it's a whole day, 24 hours. I think hakufurahia, like he was probably not happy, and so he just decided to keep quiet.
Ame nini?
Nikasema ni sawa. So 2 days later I see a message on WhatsApp, "Hey baby." Nikasema, jamaa, you're still alive? Akaniambia, "Yeah, I'm still here." Nikamwambia, "Oh, what happened? You went quiet." You know, me, I'm always very blunt and open, by the way. So nikamwambia, me, I thought by this, since you're quiet, ni kama you're not happy, so you moved on with your life. Like, "No, I'm so sorry. That's not it. I didn't have connection when I was traveling, and then I got here, I was so jet lagged." This was his first flight out of, you know, to Africa rather. So akasema he was jet lagged, so alifika kama amelala. That's why like hatukuongea for like the 2 days. Nikamwambia ni sawa, if you're still here, it's fine. By that time nilikuwa nimeshakimbia dating site bado, okay? Hizo 2 days. They were too
Ulikuwa ushaenda kuswipe right tena kwa mtu kwa the next one, kwa sababu umeona huyu amekuja amenini.
Amekuja ameenda na pesa yake and then amenyamazia for 2 days. Hata wewe Owen utaka ungoje.
Mapema ndio best, mapema ndio best. Mapema ndio ni kuoga na kurudi soko haraka haraka.
So anyway, when he came back, I was happy. I was like, hey, at least tuko hapa. So I was asking him to review what, you know, everything went, how everything went. And he was like, he's okay. But now the thing is, kitu nimesahau kuambia ni hiyo day tulienda date for my birthday. He had Facebook then, alishatoka social media. Alienda Facebook aka-update in a relationship with, then akaeka jina yangu.
We?
Yes. So mi nikajua, nimeshafika. You know.
Okay. Okay.
So then anakuja na behave, anaenda na do ya Kenya, and then anakuja ananinyamazia 2 days, nikashindwa. Sasa umesha update watu uko in a relationship and then mbona una behave hivi? Nikaboeka na hiyo story, but anyway, iko sawa. Ati haki watu.
Achana na watu. Watu wako hivyo.
Anyway, so jamaa akarudi na tukaendelea kuongea, things were nice. Tukaendelea kuchat. So imagine ameenda na pesa yake Kenya, by the ya Kenya, si ndio? He has not sent me money all this time. Aside from ile pesa alikuja akanipatia kutengeneza hizo my excursions.
So this whole month ile do alikupatia tu ni ile do alikupatia ya activities.
Ya excursions.
Alafu akabeba change.
Yes. Yes.
Okay.
Na hajanitumia any do this whole month.
Okay. Na nani yako hakuwa amemeza jembe kwanza bado?
So nani?
Shosho.
Huh?
Shosho wako amemeza jembe.
Ah, hapana. Hey. We, hapana, hata mi nilikuwa na njaa. Hata mi nilikuwa na njaa. Ah, and then I don't know, there's an excitement, yeah. You've been doing it with like Africans, then Umepata something, something that's not you want to test ujue venye iko, so.
Yeah.
Anyway, so he's not sent me money. Naona mtu hapa akiuliza ilikuwa ngapi hiyo do. Our total budget was 200,000. 200,000 for his trip. For the time he was here in Kenya to spend, us to spend kufanya hizo excursions nini kwa 200,000. So the change yenye alibeba ilikuwa like 5K. Tulikuwa tumekula almost 18 190, yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
So tukaendelea na conversation. So this is September. The guy akaniambia ako sawa na tukaendelea na vitu zikaendelea kunini, like relationship started building vizuri. I remember in September, October, kuna time nilikuwa down na internet, nilikuwa natumia hii ingine, the red one, see the green one. So hiyo red one inakuanga sometimes internet inakuanga, network inakuanga na shida shida, unaona? So what I did, nikamwambia one day sitaweza ku video call juu sina network vizuri, inanisumbua na nini nini. Akaniambia, "Ah, by the way, yani I notice sometimes your network hiyo ina hang, kwani unatumia nini gani?" Nikamwambia. Akaniambia, "Is there a better one?" Nikamwambia, "Yeah, iko, but it's expensive." Akaniambia, "How expensive?" Nikamwambia $50 per month. Hiyo sasa ni hiyo ingine ya green. Akaniambia, "It's fine, I can pay that. I'll send you $50 and you can move to that one tuone kama itaacha kuhangisha videos." That was the first time money was sent to me. That's how I got to ask for money, or that's how he sent me money.
Ah, we ni mzuri haki. By hiyo time madem wa Kenya wameshakufisha shosho, anko, auntie na makazi ni watatu. Wama wengine wameadmitiwa huko nini.
I know. I know, but I didn't want to spoil it. I didn't want to spoil it. And I know for me,
Naongelelea hapo, by the way, talk about that because that, I think hiyo inakwanga turn off pia kwa wazungu wengi. Hata mjajuana na mtu ushaanza kumpatia your life problems, zile mashida zote na zile pesa zote unahitaji. I think ina bringingi atmosphere ingine. There's a better way ya kuuliza do than kuja hapo kuanza kupatiana mashida zako. Sawa uko na mashida, lakini saa ingine fichanga shida. Ficha shida and na learn there are better ways kuuliza. Unaona kama sasa hiyo ya internet inaweza kuwa ni 50 na pengine internet ni 20. So 30 utakuwa una, hey, ni ujanja.
58.
Ujanja si ya nini tu ati hapo, bana, don't kill your relatives just to get money or send them to the hospital. Haya, endelea.
Yeah, that's true. So for me, mi husema just do, fanya kenye wewe unaweza taka kufanyiwa. So me, I always put, imagine, assume umepata na best, hata kaa ni dem, mmekuwa ma friends for like 2 days na ashaanza kukwambia kukuomba do. Unajua venye hiyo kitu kutan, like unasikianga vibaya sana. So mi hujieka in the shoes of the man as well, yeah. Sionangi kama poa.
Unaanza kuona, unaona mapema. Ai, huyu atakuwa sumbua.
Yeah. And hata kama unaitisha do, kuna bado tu ina ujanja yenye utaitisha haikai ni do unaitisha, unaona?
Sana.
So unaona kama mimi sikwenda direct kusema nitumie pesa ya data. Aliona I've been buying the data this whole time tumekuwa tukiongea, but chenye na buy haifiki standard vizuri, kuna tunakuwa tuko na connections issues, no? So now he wanted to improve it. Yeah, so anyway, tukaendelea. The thing is, this guy was happy. September, October, November, December, he came back. So that's 3 months later he came back. Yes.
Kenya tena?
Yes.
Wow.
Tukakula Christmas ya 2019 pamoja, 2 weeks he was here.
Wait, kama amekuja how long?
2 weeks sasa. Christmas alikuja 2 weeks.
Okay.
Nimekumbuka the first time alikuja one week.
Wow, okay.
Yeah, so Christmas tukakula pamoja, then he had to fly out again. When he came Christmas, it was just mostly tulikaa tu home, like 'cause tulienda bado Watamu, tuka tu chill tu beach nini, kuchill tu, like just getting to hang around nini, tuna enjoy to each other's company and stuff like that. Yeah, and then January he went back. And I remember that is 2020 now, sio? So tukaongea January, February, and then February sasa I remember akaniambia alikuwa na beshte Mtanzania.
So of course wakati alikuja Africa the first time, si anarudi kuambia beshte yake, "Eh, nilienda Kenya nikameet this lady, eh, Kenya ni kuzuri, nini nini." So of course I think he kept updating this Tanzanian friend of his. So huu mdem Tanzania one day akamwambia, "By the way, huu dem kaa uko serious na yeye, unafaa ujue Africans tunalipiwangwa mahari. Huwezi chukua tu dem hivyo, huwezi muoa tu hivyo." Akasema, "Ukweli?" Akasema, akaambiwa yeah. Akasema, "Okay, sawa." So one day sasa jioni si tukiongea, akaniambia, "By the way, my friend," huyu dem anaitwa Nunu. Akaniambia, "My friend Nunu aliniambia nyinyi our African huwa mnalipiwa mahari ndio mtu akuoe." Nikamwambia, "Yeah, it's true." Akaniambia, "Sasa kama wewe mahari yako inaweza kuwa kama how much?" He, nikamwambia, "We, mi sijui, hizo si vitu, si kitu naweza jua, so unless niulize madhangu." Akaniambia, "Sawa, hebu uliza your mom so that we know like how much we are talking about."
Okay.
Haya, mimi na kierere yangu nikaenda kwa mathe.
Unauliza madhe ni pesa ngapi anataka? Dowry.
Nikamuuliza madhe, by the way, mtu akasema anataka kuja kunilipia dowry, mahari yangu inaweza kuwa pesa ngapi? Madhe naye akaniambia hapana, hata yeye hawezi jua, hizo ni vitu ma uncles will discuss. So my mom sends me to my uncle. Mimi na kierere yangu bado nikapigia my uncle. Nikamwambia, "By the way, uncle, kuna mtu nimemeet na anataka kujua hivi na hivi na hivi." So of course my uncle starts questioning me, where is he from, ni nini, to understand ni nini. And he tells me, so those are not things we can discuss on the phone, lazima to meet, tukae chini, tuongee, we come to an agreement. Nikaambia sawa. So mimi nikapeleka ujumbe back to my guy, nikamwambia, "Hey, my uncle ameniambia hizo si vitu tunaweza ongea kwa simu, we have to fanya kikao ndio wa meet, wa discuss ni nini." Akaniambia ni sawa, you guys can go ahead and do that. Nikamwambia, "Boss, nikileta watu pamoja lazima niwafeed na lazima niwalipie transport. So si kitu ati tunaweza fanya tu hivyo hivyo sasa wakuje tu wakae chini. Traditionally lazima niwalipie transport na niwapee chakula." Akaambia, "So hiyo inaweza kuwa kama how much?" Nikampatia tu rough figure, nikamwambia like, nikamwambia the figure. Akaniambia, "Okay, sawa, wacha nikutumie hiyo pesa then organize wakuje mkae chini muongee." Si akatuma pesa. Na mimi nikapata pesa, nikaambia anko, "Haya, pesa imetumwa." Madhe akatravel from Watamu, anko akakuja, tukameet Nairobi, tukakaa chini, tukaongea, wakaelewana and they gave me a figure. Nikarudi back to my guy, nikamwambia, "Haya, hivi ndo amesema." Nikamwambia, "Okay, I can swing that. I can swing that." Na hiyo story ikaisha hivyo. Mimi tukaendelea na conversation. That was
Utatuambia namba ama nini ama utaharibu market?
Ah, nitaharibu market. Ah, nitaharibu market. But haikuwa pesa mbaya, haikuwa pesa mbaya.
Ilikuwa pesa
And then unajua sasa Kenya si tuna nini, tunalipanga polepole, you don't pay.
Yeah. Nani wanasema hapa ati uwaambie ndio wajue ile
Ah, bana, Chalo. Chalo, Chalo kwanza
Alafu muanze kupatia hapa wanaume headache.
Hapana. Hiyo, by the way, I think it also depends with their families and whatever.
Yeah. Utafanya pia wasichana wengine wasikie vibaya. Na ule alilipiwa ile mbuzi imevunjika
Si unaona, si unaona.
Nini? Yeah.
I think it all matters with who you are, who your families are and everything. So mnakaa mnaelewana, yeah. So anyway, my husband says he can swing that, na tukaendelea na story, si tukaendelea kuchat nini nini. So February, I remember he used to send me money via PayPal. So one morning I wake up, napata notification ya pesa mob PayPal from him. Alafu nikisoma description, unajua ukitumia mtu do PayPal unaweza andika hapo description ya nini. Nikisoma description na imeandikwa for dowry.
Dowry. Dowry. Ah, tupatie cheki. Ah, basi ndio tunini. Tupatie range basi. Wapatie range wa jamani. Waache kunini.
Haikuwa chini ya 200K, wacha tuseme hivyo.
Ah, okay. Okay. Okay.
Haikuwa chini ya 200K.
Haya.
So mi naona notification ya pesa na imeandikwa hapo for dowry. We, nikajiambia, "Guy, this guy was serious." Eh? Kwa sababu mtu akishatuma mahari hivi, si this is serious.
Hiyo ni nini? Ni anakutaka.
Eh, mi by then nilishtuka. So nikasema wa, so I call him, nikamwambia, akaniambia, "Yeah, I was serious." And I said, me as me usema that's how I was engaged actually, because sasa mtu akisha kutumia mahari, hauna pete but umetumia mahari.
Umetumia, yeah.
You know.
Yeah. So anyway, he's like, I was serious. I feel like we've been connecting na nini nini, and I want to marry you. Nikamwambia, "Ah, okay. I want to marry you too."
Hivyo tu.
Hivyo tu. Hakuna pete or anything. So the proposal was evil. So anyway, that was February, and he was like, "So when do you think we should get married? When do you want to settle? Like, when should we settle on a date?" Nikamwambia mimi huku Kenya naonanga watu wakifanya mchango ya pesa. Unaona? So ya kufanya harusi, mimi I don't, sipendi kufanyisha hiyo mchango, sitataka kufanyisha hiyo mchango. So whatever time itakuwa enough for you to pay for a wedding is whatever time we can set. Akaniuliza, "So what kind of wedding?" Nikamwambia mi by the way sinanga mambo mingi, sitaki ati wedding kubwa ama nini. I'm okay even kwenda kwa IG or anything. So tukapiga hapo mabudget budget vizuri, ka budget kakakuja vizuri, na he was like, "Okay, sawa, we can do it in April." Nikamwambia, "Sawa, April iko sawa." So that is February. So sasa nianze kujipanga a travel April. And then boom, March 2020, what happens?
What? COVID. Okay. Harusi ilifaa kuwa April.
April.
Ndio hiyo nani, mtu amekula hapo nguruwe ya huko China.
Yeah.
Amepatia watu swine flu na imekuwa COVID.
Yeah.
Kumefungwa. Alafu itakuwaje sasa?
Acha nikwambie.
Na vile tulikuwa tumeenda na hii syllabus
Tumeenda wa wewe wacha hiyo story.
7 months later, karibu eh?
Nilikuwa mpaka nishaanza sasa kutafuta mpaka wedding gown, like kwa sababu ni kila kitu nikimwambia nataka do ya kufanya hivi ananitumia, nikimwambia nataka do ya kufanya hivi ananitumia. I remember kuna time nilienda kupima mpaka wedding gown. Huyo madhe akaniambia, "Eh, uko na bahati sana. Watu wengi sana wanakuja hapo wakiwa wameahidiwa harusi na do haitumi akishapima nguo."
Akishapima.
Eh. So me I was like, we, COVID imekuja, so what happens? So kumekuwa na shutdown, lockdowns kila mahali, na sasa it's a worldwide disaster, worldwide pandemic, everything is closed. So tukajiambia haya, lazima tupostpone hii wedding. Kuna watu tulikuwa tushaanza kuengage nini, tukasema to hold hizo conversations. Na tukaanza sasa kukaa, ni sasa ku video call. Mimi saa hiyo siko job kwa sababu job yetu ilikuwa events. Tulikuwa tuna organize events kubwa kubwa, so events pia
Zime nini?
zimekuwa on hold. So nimeshaenda home.
Yeah.
Hiyo time nimetoka mpaka Nairobi, sasa nimeenda home. But this guy at this point, he's paying my rent, he's taking care of me and madhe. Like everything tunakula kwa madhe ni yeye. Every single thing tulikuwa tunafanya ni yeye.
So at hii point pesa imeanza kuflow.
Pesa ilikuwa every month nilikuwa napata upkeep money every month.
Nice, nice, nice.
Huyu mwenye nilikuwa nafikiria ni nani, ni stingy,
Ni
ended up being me by the mi husema kama si COVID sijui ninge survive aje, because sikuwa na job na tuko tunalipwa salo. So he was the one taking care of us.
Alafu unacheki, siwaambie wasichana waache kujudge wanaume tu kwa sababu tunaona ulikuwa umemjudge stingy, lakini si stingy.
Nilikuwa nimemjudge by the way.
Na sasa ungekasirika hata umblock.
Ni block. Guy.
Tunaona ungejifungia baraka.
We aki.
Just because mwanaume amekuambia ulipe chakula siku ya kwanza doesn't mean ati yeye ni stingy. Pengine anajaribu kukunini, anajaribu kukupima aone kama wewe ni mtu mwabo.
Kukupima. Utavumilia.
Ukimblock una block baraka zako.
Yeah.
Aya, so hii time yote COVID, so mnaongeaga tu siku hizi.
Yes. So tunaongea, tulikuwa tunaongea tu, tunaongea like we are now in a relationship, because unajua at this point ni kama tu sasa ni kama tumekuwa tuko engaged. At this point sasa ni fiance, ashalipa mahari.
Alishatoa, asha Mpesa mahari.
Madhe anamjua. So all this time mahari sikuwa nimepeana by the way. Ilikaa tu bado kwa PayPal yangu.
Okay.
Kwa sababu nilisema I need, nilimwambia it's proper, the proper way is he comes and he's the one to give it. So nitaiweka tu kwa nini, kwa PayPal, haina shida.
Yeye ndiye ata handle. Okay.
So COVID happened. That was March, April, May, June, July, August. I remember August 6th, sitawahi sahau, 2020. Uhuru Kenyatta stands and says he has lifted the bans on air travel.
One year later after kupatana na huyu jamaa.
Yes.
Okay.
Nakumbuka hiyo day nini when Uhuru announced that, nilikuwa sijui naenda wapi. Nakwambia niliscream nikasema Mungu wangu. So I call him immediately nikamwambia, "By the way, nini, airports zimekuwa open sahii, flights zinaweza come in.
Aha.
Akaniambia pia I think US pia walikuwa wamereduce nini zao, but kulikuwa na hiyo zinaitwaje, ulikuwa ukirudi ulikuwa unafaa quarantine. Ay, jamani, tumetoka mbali. What? Quarantine was a thing, eh? So anyway, I tell him that August 6th. Akaniambia, if that's the case, when do you think we should reschedule the wedding? Kwa sasa tuko tumepanga date ya April. So tukaagree, tukasema, ah, wacha tufanye September, my birthday month. Akasema ni sawa. So that August 6th he books his flight for September. But alibook end of August ndio akwe in before the wedding. So anyway, tukanini sasa na mimi nikakuwa serious sasa na wedding plans, nikaanza kutafuta sasa nguo vizuri, nikaenda shopping za manguo, shopping ya venue, kila kitu, yani madeposit zote, down payment tukalipa. And September 4th, no, he landed on August 20 something, I think 26th. Akaland and tuka nini he came with the ring ya engagement, akanivalisha, and September 4th we did the wedding. Colorful small wedding because of COVID weddings, 50 guests, beautiful ceremony, and we were married.
Mlifanya wapi? Mlifanya Nairobi?
Tulifanyia Nairobi.
Ama?
Tulifanyia Nairobi.
Okay.
Yeah, because most, I was like, it's COVID time, most people will not be able to travel, unajua financial na nini.
Okay.
Nikasema, ah, most of my people wako Nairobi, wacha tu I can travel my mom and my sister wakuje Nairobi. So we did the wedding in Nairobi.
Okay. Okay. Cool.
Yeah.
Then you got married.
So yes, we got married.
Ataka how long this time?
So after the wedding, alikaa 2 months. Yeah, 2 months. No, one. Yeah, 2 months. Because I remember by the time he was leaving me, I was 6 weeks pregnant. So alikaa 2 months.
Eh, ngoja. Ati? No way. Watu wa kufanya hesabu hapo hatujasikia. Ati rudia tena tusikie, hatukusikia.
By the time I was leaving me, by then I was 6 weeks pregnant.
Hiyo so ilifanyika tu hapo hapo akikuja.
Yes. In fact, before, I think before the wedding.
Oh, yeah.
Tulikuwa tuanze mbele mbele nayo nayo. Yes.
Ah, very congratulations.
So 2 months. Thank you. 2 months. Then he went back. He left me 6 weeks pregnant, morning sickness and everything. Oh my God. But anyway, it is well. So he went back. That was October, November. Yeye ndiye amelipa wedding, kila kitu. So financially, he was really drained. And so I understood. But remember, as we were now,
Yeah, na hizi ndege zote amekuja Kenya, hey, mara tatu within like in less than one year.
yes. By the time we were leaving Kenya,
Amelipa dowry na hiyo ni pesa mingi bana.
yes.
Alikuwa nini? Alikuwa ako committed. That is a committed man.
Yeah.
Alikuwa amesema hii kitu hii lazima.
Oh my God.
Eh?
Ah.
Na hana mchezo. Ah, huyu na jamaa ana mchezo. Aya, so akarudi alafu
So after amerudi, so we needed time to collect finances. Because then we had already agreed that mi ndio mwepesi, because remember COVID time job yangu ilienda down. By the time tunarudi job, I'm pregnant. So pia ameshaniambia, ah, unajua huku US watu wengi wanakaanga home kwa sababu hakuna mambo ya childcare, ni ngumu, nini nini, so I think you might as well just start prepping kukaa home ule nini ule mtoi. Nikamwambia ni sawa, but I was still shingo upande juu mi bado ni kale ka independent woman, so sikuwa nataka kuacha job, so nilikuwa bado najikakamua naenda job, nini nini. So when he came back, tulikuwa tusha decide mi ndio na move because job yangu sasa imekuwa imeenda down, mi ndo nitamove nikuje US.
We, amekuja tena mara ya nne ya Kenya?
No. So sini the first the wedding si amekuja after wedding hajakuja bado.
No. Hii time ya wedding. Okay.
After wedding si ameenda sasa, wedding alikuja akakaa 2 months. Then sasa akarudi.
Okay.
So after kurudi sasa ndio tunapanga how now we'll start the process of me moving
To the US.
to the US.
So now starts the paperwork, yeah.
Yes. So tukajiambia he needs to take a break kwa sababu the paper.